Gladys Wanga, Gladys Wanga, wacha kuharibu pesa za county. Don't misuse public fund. Jana tulikuona Kasipul Kabondo, ulienda Kasipul Kabondo. Kasipul constituency tunajua ya kwamba kuna by election. Jana ulitumia 11.5 million kuchukua viongozi wa ODM waende wamsaidie Boyd Were campaign. Tunajua ya kwamba Boyd Were ndiye alishinda nomination ya ODM. Sasa yeye ndiye ako na ODM ticket. Lakini mbona uchukue viongozi wa ODM kutoka Mombasa, Busia, kutoka Namanga mpaka Turkana? Yaani viongozi wa ODM tunajua wewe ndio chairperson wa ODM national chairperson. Lakini vile umeanza hiyo speed hautamaliza nayo. Huwezi. So Gladys Wanga, mimi nakwambia tu kitu moja. Honorable Philip Aroko ni binadamu, ni Mjaluo, anaweza kusikiza. Philip Aroko anaweza sikiza. Sio Philip Aroko amekaa tu mbao hivi. Philip Aroko anaweza ongeleshwa. Anaweza ongeleshwa. Philip Aroko, umetumia pesa ngapi? Uregeshewe. Eh? Na before by election utatumia pesa ngapi? Hizo pesa zote aregeshewe, Philip Aroko akae amwachie huyo Boyd Were. Lakini mkianza vile mnaendelea, wananchi pia watachoka, alafu watasema enough is enough. Let us do away with this party called ODM. So Gladys Wanga, mi nakwambia unaelekea mahali unamaliza chama. Chama inaisha, siwezi kudanganya. Hiyo chama inaisha asubuhi na mapema. Hiyo ODM party inaisha, siwezi wadanganya. Na Wakenya mnajua ya kwamba kitu kama inaisha, eh? Mnajua vile watu wana behave. Wakati kitu inaisha, mnajua vile watu wana behave. So kitu mimi naweza mwambia Gladys Wanga, eh? Gladys Wanga, hapo Homa Bay, kitu cha kwanza ground yako ni mbaya. Ground yako ni mbaya. Kitu cha pili, hufanyi kazi. Pesa zinatoka national government, hufanyi kazi. Cha tatu, contractors ama wafanyakazi hawalipwi. Ya nne, hiyo Homa Bay sahii ni kiwanja cha raha. Si ati nini, ni kiwanja cha raha. So Gladys Wanga, wewe ukimalizana na governor, sijui kama utatoka 2027 ama utatoka 2032. Ujue ya kwamba utakuwa umeisha kwa ground. Utakuwa umeisha kwa ground kabisa. Kama only a single day 11.5 million imetumika. So mpaka by election ifike 27th of November, county government itatumia pesa ngapi? Watu wajiulize maswali. So Wajaluo wenzangu, si ati nachukia ODM, viongozi wa ODM, si ati nini. Ni ukweli tu ndio tuseme. Hii ODM tangu itengenezwe 2005 mpaka leo 2025, hiyo ni 20 years. Tumejaribu sisi wananchi, tumejaribu kama wafuasi wa ODM, tumejaribu sana. Tumejaribu kuwasaidia maandamano au viongozi, tumejaribu kufanya mambo mengi sana. Lakini wametuletea nini Luo Nyanza? Wametuletea nini Luo Nyanza? Ingia Kisii County, achana Nyamira.
Kisii County peke yake. Hebu compare Kisii County na Luo Nyanza counties. Utaona tofauti. Utaona tofauti na utajua ya kwamba wafuasi wa ODM kutoka Luo Nyanza wanatumika vibaya. Hiyo ni ukweli wa mambo. Nasema tu ukweli wa mambo. Wanatumika vibaya. Na unajua Wakenya, future ya siasa mtu haezi jua. Mi napinga ODM leo, kesho unaweza sikia Jahome ameingia ODM. Lakini tunataka transparency. Hata kama hakuna transparency, wafuasi wapate nafuu, wafuasi wa ODM wapate nafuu. Hata kama hakuna transparency, wafuasi wapate nafuu. Sasa waliingia kwa serikali, wanasema hao ndio kusema kwa serikali. Na badala waongee na president, gharama ya maisha irudi chini, yani wapunguze gharama ya maisha. Hao ndio bado wanapeana fitina kwa president ili wapate pesa yao ya kuweka kwa mfuko, lakini wafuasi wako tu hivyo. Wakenya kama nadanganya, hebu angalia vizuri kwa social media. Akina nani wanalia saa hii? Akina nani wanalia? Si ni Wajaluo wanalia. Wajaluo wanasema watu wameingia broad based government, walikuwa wanadhani maisha ya gharama itapunguzwa vile watu ODM wameingia kwa serikali, lakini saa hii ndio maisha inaendelea kukua juu, eh? Maisha ndio inaendelea kukua ngumu kabisa, ngumu zaidi. So kumaanisha viongozi wa ODM hakuna chochote wanaweza saidia nao wafuasi wao. Ni wafuasi wao ndio wafanye kazi kwa bidii, wapate pesa zao, wafanye shughuli zao. Lakini ukisubiri viongozi wa ODM, ni kawaida yao, hawawezi saidia wafuasi. Kitambo wakati wa the late Orwa Ojode alikuwa, Orwa Ojode aliajiri Wajaluo vijana kwa polisi, aliajiri vijana kwa TSC, Teacher Service Commission. Lakini aliulizwa swali na Oburu Odinga, wewe unaajiri hawa vijana, akina nani wataturushia mawe? Eh? Jobakidi wa Brogolo Kanye, tutatoa wale wa kurusha mawe wapi? So hiyo swali ndio lituonyesha hawa jamaa hawana nia nzuri na wafuasi wa ODM, sana sana Wajaluo. So mi naambia watu, hata kama kurusha mawe, wafuasi wa ODM hawajakataa kurusha mawe, watawapeleka nini maandamano, lakini mbona maisha yao ikae hivyo? Mbona maisha yao ikae hivyo? So asanteni sana Wakenya, lakini kile ambacho inafanyika sahi kwa broad based government ni ya kuumiza raia. Yani broad based government leaders, they major on minor issues. Ukiangalia issue ya Kabondo, Kasipul by election, yani watu wamesanyana wote wanatumia 11.45 million per day. So ebu piga hizo mahesabu mpaka by election ifike 27th of November year 2025. So Wakenya lazima tukue mwangalifu sana. Asanteni sana. Mi kwa majina mi naitwa William Jahome. Thank you. Kama it is your first time to watch this my YouTube channel, I'm just requesting you to subscribe, comment, like and share. Thank you.